Taarifa hii ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ni ya kipindi cha Januari 1 hadi Juni 24. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2024, wilaya imepokea kiasi cha shilingi bilioni 12 milioni 452 laki 188 na shilingi 938 na senti 09 na bakaa yenye jumla shilingi bilioni 3 milioni 438 laki 897 813 na senti 01 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali kwa mchanganuo ufuatao. Barabara imepokea shilingi bilioni 1 milioni 381 laki 331 340. Miradi ya umeme imepokea shilingi bilioni 3 na milioni 35 laki 84 na shilingi 411 na senti 11. Miradi ya maji tumepokea shilingi bilioni 1 milioni 695 laki 254 955 na miradi ya maendeleo kiasi cha shilingi bilioni 6 milioni 339 shilingi 618 laki 6 18 na shilingi 231 na senti 98. Hivyo kufanya jumla ya fedha za bakaa na fedha zilizopokelewa kuwa ni shilingi bilioni 15 milioni 891 laki 86,000 na shilingi 751 na senti 10. Miradi hiyo hadi sasa ipo katika hatua mbalimbali za utekelezaji kama ilivyoambatishwa katika picha. Mheshimiwa Mwenyekiti, maeneo yaliyotekelezwa na ambayo yanatolewa taarifa leo ni kupambana na umaskini na uwezeshaji wananchi kiuchumi ibara 26, maendeleo ya wanawake na vijana ibara 32, vyama vya ushirika ibara 34, kilimo ibara 37, ufugaji ibara 40, barabara ibara 55, nishati ya umeme ibara 63, misitu ibara 69, ardhi ibara 74, maendeleo ya elimu ibara 80, huduma za afya ibara 83, huduma za maji ibara ya 100, ulinzi na usalama ibara ya 105, mapambano dhidi ya rushwa na ufisadi ibara ya 116, ukusanyaji wa mapato ibara ya 122, ujenzi wa nyumba za viongozi na ofisi za umma watumishi ibara ya 130. Ndugu Mwenyekiti, hali ya ulinzi na usalama katika wilaya yetu imeendelea kuimarika kwa kipindi cha Januari hadi Juni 2024. Hakuna matukio makubwa ya uvunjifu wa amani yaliyojitokeza. Ndugu Mwenyekiti, baadhi ya mafanikio yaliyopatikana katika eneo la uwezeshaji wananchi kiuchumi katika kipindi cha Januari hadi Juni 2024 ni kama ifuatavyo. Moja, kuendelea kutoa elimu ya biashara kwa wadau mbalimbali vikiwemo vikundi vya wakulima ambao wamekuwa wakipata elimu ya usindikaji mazao ya chakula kwa lengo la kuongeza thamani na ubora wa bidhaa. Mbili, jumla ya leseni zilizotolewa ni 129 kwa wafanyabiashara ndani ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, maendeleo ya wanawake na vijana ibara 32. Katika mwaka wa fedha 22 23, 2023 24 mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ilikuwa imesitishwa kwa muda ila tuliendelea na ukusanyaji wa marejesho na uchangiaji wa mfuko wa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ambapo jumla ya kiasi cha shilingi milioni 547 laki moja na sitini na mbili na shilingi 406 kipo tayari kwa ajili ya kutolewa kwenye makundi ya wanawake, vijana na wenye ulemavu watakaoomba mikopo kwa mwaka huu wa fedha 24/25. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya vyama vya msingi kwa maana AMCOS 18 vimepata pembejeo kwa njia ya mkopo. Wanachama 984 kati ya wanachama 1579 wamenufaika na mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 206 laki sita na arobaini sawa na asilimia 62.32 ambao wamelipa kwa fedha za kahawa msimu wa 23/24. Kwa upande wa kilimo, Mheshimiwa Mwenyekiti, idara ya kilimo imefanikiwa kuwafikia wakulima 31,766 sawa na asilimia 90 kwa kuwapatia elimu na ujuzi wa kitaalamu kuhusu mbinu za kilimo bora cha mazao ya biashara na chakula. Kufuatia usimamizi wa kitaalamu na ushirikishaji wa wakulima, uzalishaji wa mazao ya chakula umeongezeka hadi kufikia tani 357,326 katika msimu ulioishia Juni 24 kutoka tani 348,211 zilizozalishwa katika msimu uliopita. Aidha, mahitaji ya chakula kwa wakazi wa Ileje ni tani 51,530, hivyo kuifanya wilaya yetu kujitosheleza kwa chakula na kuwa na ziada ya tani 305,796.